Mvua tunaloana, lakini tupo katika shughuli ambayo imetuleta hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, ambapo tunavyoshuhudia hivi sasa anayewasili hapa ambaye ameshatua na ndege hii ya shirika la ndege la Tanzania ni Waziri Mkuu wa Burundi. Jumla ya viongozi wanne leo wanatarajiwa ama wanategemea kuwasili hapa nchini kwa ajili ya shughuli ya kesho ya kumwapisha Rais mteule Dr. John Magufuli. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi Alain Bunyoni ndio amewasili hapa, na kama ilivyo ada utaratibu ni kukagua gwaride la heshima ambalo limewekwa hapa, anapita katikati yake na utaratibu wa kiprotokali utafuatia kwa mujibu wa ratiba. Na aliyempokea ni Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango ndio amehusika na mapokezi haya ya Waziri Mkuu wa Burundi. Huyu ni Alain Bunyoni. Viongozi hawa wanne wanatarajiwa kuwasili hapa leo, ikiwa ni kuwapokea viongozi wanaokuja kushiriki nasi kama taifa kwa ajili ya shughuli ya kumwapisha Rais mteule wa Tanzania Dr. John Magufuli. Na mara baada ya kuwasili kwa rais wa Burundi, tunamtegemea pia kuwasili hapa ni pamoja na makamu wa rais wa Botswana pamoja na rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Na mapokezi haya yanaanikizwa na shangwe ya burudani za ngoma. Nitakupa fursa ya kushuhudia burudani ya ngoma hizi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Burundi atapata nafasi ya pekee ya kutazama shangwe hizi za burudani ya ngoma za asili, akiwa ni makaribisho ama ukaribisho kumkaribisha hapa, na wakiimba kwa shangwe sana kwamba karibu Tanzania Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naam. Na mtazamaji wa TBC1, mapokezi ya Waziri Mkuu wa Burundi miongoni mwa wageni ambao tunawategemea watawasili hapa, akianza yeye, baadaye atafuata makamu wa rais wa Botswana na pia atakuja rais wa Zimbabwe. Jumla ya viongozi wanne tukiwategemea leo. Utaratibu wa kiitifaki umefanyika hapa katika mapokezi yake kama ulivyoshuhudia. Amewasili muda mchache uliopita, lakini tumeweka kambi hapa TBC kukujuza viongozi wote wa kitaifa ambao ni wageni wanaofika hapa kwenye mapokezi maalum katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya shughuli hapo kesho pale makao makuu ya nchi Dodoma, ikiwa ni shughuli ya kumwapisha rais mteule wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Viongozi hao wanafika hapa leo Dar es Salaam, na kesho kwa mujibu wa ratiba ndio wataelekea hapa Dodoma kwa ajili ya shughuli ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais mteule Dr. John Magufuli. Neema ya mvua ingali ikiendelea hapa, tunanyweshewa, lakini ni neema pekee kupokea ugeni kama huu. Tayari ameshawasili Waziri Mkuu wa Burundi Alain Bunyoni, na muda mchache kutoka sasa tunamtegemea makamu wa rais wa Botswana na baadaye pia rais wa Zimbabwe. Studio Zaituni Hamis, kama lolote, lakini kwa ufupi Waziri Mkuu wa Burundi ndio ameshawasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Naam, shukran sana Enoch Wigane, bila shaka uko tayari hapo kutujuza chochote ambacho kitakuwa kikiendelea katika kiwanja hicho cha ndege. Na basi ni kuelekea zile hafla za kuapishwa kwa rais mteule wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alishinda kwa kishindo tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Kwa sasa Enoch Wigane, sina lolote, labda kama kuna lolote ambalo unaweza kutufahamisha hapo ambacho mtazamaji anapaswa kukiona au kukisikia kwa sasa. Naam, shukran Enoch Wigane. Hali ya hewa hivyo ndo kama inavyoonekana, ni hali ya mvua mvua kidogo, lakini ni baraka kutoka kwa Mungu. Na sisi kwa sasa turejee katika mfululizo wa vipindi vya kawaida, lakini kwa muda wowote ambapo kama alivyosema Enoch Wigane, makamu wa rais wa Botswana anatarajia kuwasili muda wowote kuanzia sasa, lakini pia Rais Emmerson Mnangagwa pia anatarajiwa kuwasili muda wowote kuanzia sasa. Tuko hapa kuhakikisha basi tunakufahamisha ikiwa ni katika maandalizi ya kuelekea zile sherehe za kuapishwa Rais Dr. John Magufuli hapo kesho kule makao makuu ya nchi jijini Dodoma, ambapo ni kwa mara ya kwanza basi rais anaenda kuapishwa katika makao makuu ya nchi.